Tu anayetaka yeye aamue, mimi nitaanza kuchagua mwenyewe. Waache watu washibe, waulize chochote wanachotaka, tukishamaliza hapa.
Mheshimiwa Rais, kama unachagua mwenyewe ruksa.
Ah, wewe chagua tu ninyi wenyewe.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naitwa Joseph Kulango, anatoka Quality Media. Mimi swali langu lina base sana kwenye Tanzania ya viwanda. Sijui serikali yako imejiandaaje katika kuhakikisha kwamba tuna train mafundi mchundo zaidi kuliko wasimamizi wa viwanda ambao ni wahandisi, kwa maana ya kuimarisha vyuo vyetu vya chini, kwa mfano VETA na vinginevyo. Lakini pamoja na hayo, na kwenye sekta ya utalii tuna vyuo vya utalii hapa nchini. Hivyo vyuo vyetu tunaviandaa vipi ili kutoa wataalamu kwa ajili ya kuimarisha utalii nchini? Asante.
Asante sana ndugu Joseph Kulangwa. Ni kweli kwamba tulifikiria kwamba katika kutrain watu lazima tuwe na chuo kikuu, na ndiyo maana hata vile vyuo ambavyo vilikuwa ni tertiary schools ambavyo vilikuwa ni vya kati vya kutoa ma technician na kadhalika, tulivibadilisha kila kimoja kiwe chuo kikuu. Nafikiri it was a bad directions, lakini nakubali na hiyo changamoto, tumejipanga na ndiyo maana tuna lengo sasa hivi la kuanzisha na vyuo vya VETA katika maeneo mengi, ikiwezekana hata karibu kila mkoa, kila wilaya, ikiwezekana tuwe na VETA. Viwanda vyetu vidogo vidogo vya SIDO viweze kutrain watu, lakini pia tunawapromote watu na kuwahamasisha wale wenye uwezo wa kuanzisha vyuo wasifikirie tu kuanzisha chuo kikuu, waanze pia kuanzisha katika vyuo ambavyo vitakuwa vina train hawa watu wa kawaida, kwa sababu ninafahamu, nilitoa mfano siku moja kwamba hata chuo cha usafirishaji leo ni chuo kikuu, wakati lengo lake lilikuwa ni kutrain watu kwa ajili ya sekta ya usafirishaji. Kila chuo sasa unakuta kila mmoja, na hii inawezekana labda kwa sababu palikuwa na mikopo labda kuna njia ya aina fulani iliyokuwa inawafaidisha hawa watu, kwa sababu pakishakuwa na mikopo ya serikali, na kwa bahati mbaya tumekopesha sana na waliokopeshwa wala hawarudishi, na ndiyo maana sasa hivi kuna madeni ya wanavyuo ambao walikopeshwa zaidi ya trilioni 3.5. Sina uhakika wewe Kulangwa kama umeshamaliza mkopo wako au ulisoma wakati wa kutoka. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tulijisahau kidogo, tukafikiri tuna wakati wa kutreni vyuo vikuu tu. Hata chuo kikuu cha utumishi cha Mzumbe kilikuwa kinatoa maofisa utumishi wazuri sana, leo ni chuo kikuu. Dar es Salaam Institute of Technology leo ni chuo kikuu na kadhalika na kadhalika. Nafikiri ni swala zuri uliolizungumza. Ni lazima sasa tufikirie pia katika kutrain makada hawa wengine wa katikati katika kuhakikisha kwamba wana supplement hawa wa chuo kikuu na wa katikati na kadhalika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo this is the good challenge.